Kati ya Koi Mzungu dhidi ya mkali wenu. Tutazika ama tutasafirisha, basi itafahamika mara baada ya hawa wawili kwenda kuvumbishiana misuli katika uringo huu. Na pambano limeanza kwa kasi mwalimu.
Pambano ni zuri sana, pambano ni kali sana. Kuna watu wana moyo sana, wanajituma zaidi, wanachezea kwa ufiti, wanafuata mbinu, unaona wanapiga ngumi, teke zinafuatana, lakini pia wana moyo wa ujasiri kwa kufanya wanayofanya. Kwa naamini natia moyo, natia nguvu, wako hapa kwa ajili ya kupambana, hawako hapa kwa ajili ya kucheza, na sio watu kukata tamaa au kusema I give up. Kwa hiyo hii ni sign nzuri sana na watafika mbali na mchezo utafika mbali pia.
Naona mabondia wote wakiwa wanajaribu kutengeneza combination ya vitu vyote ambavyo vinatumika kwenye kupiga. Tunaona kuna mateke yanapigwa, vifuti sambamba na punch.
Pia kuna ujasiri, unaona,
Naona 1-2 zile mwalimu, combination imepigwa hapo.
pia kuna ujasiri, hata mtu akipigwa ngumi unaona kama hivyo, lakini bado ana moyo wa kupigana, kati tamaa wala achi.
Huu ndio uzuri wa kickboxing.
Hiyo ndio uzuri wa kickboxing, kwa sababu kickboxing unachangamka muda wote, kwamba unachangamka, mtu apigwa ngumi, mtu apigwa teke, mtu apigwa kila namna. Kwa haizubai wala hujisikie usingizi. Ukikaa kwenye kickboxing muda wote utakuwa makini kuangalia kila hatua inayofanyika, sio?
Omary Abushe akiwa amekumbatiwa na Abubakar, akiwa na Farhan Alhad. Referee akasema break up, break up, nahitaji clean fight. Watu wamelipa viingilio vyao waje kuenjoy, sio kukumbatiana ulingoni.
Na hicho ndio kitu kinachotakiwa na ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye kickboxing. Unaona tangu imeanza watu wanapigana tu, hamna show show, hamna kulegea legea. Kwa hiyo hii ni nzuri na inahamasisha na inatia nguvu sana.
Pambano linaendelea,
Pambano inaendelea kwa nguvu zote.
Farhan akionekana kutaka kumvizia vizia mpinzani wake Omary Abushe.
Pambano amechangamka kweli kweli.
Anaweka gadi pale. Omary Abushe amepiga jebu ile amemkosa, pigwa side kick. Farhan anajaribu kupeleka mfululizo wa mashambulizi akitaka kumaliza mchezo katika raundi hii ya kwanza mwalimu. Pigwa left hook, yeah, right hook ile imempata.
Na wasiwasi ile pambano itaishia kwa knockout. Kuna mtu atapigwa, hawataweza kumaliza.
Kama mabondia wote wawili hawapeani heshima, kila mtu anashambulia akiwa agadi kabisa.
Yaani hawa wanapigana wamepata mzuka na sisi itaisha kwa knockout ile pambano.
Farhan, raundi ya kwanza imetamatika mwalimu. Farhan akionekana kama ameitumia vizuri raundi ya kwanza.
Na kwanza imeisha. Ngoja tuangalie raundi ya pili itatoa majibu. Jasiri zaidi, ngoja tuangalie kinachoendelea.
Kutana na punch ile mwalimu, mmesikia imeingia kabisa ile.
Punch nzuri sana.
Farhan akiwa anajaribu kumsoma Omary Abushe nini anafanya ili yeye aweze kureact, anamwambia njoo bwana mdogo, njoo njoo. Kutana na jebu ile. Kutana na jebu.
Kweli zinapigwa sana, zinapigwa sana.
Omari anajaribu kujibu mapigo.
Anapigana sana, ana roho ya kupigana.
Zinapigwa hapa mwalimu, zinapigwa.
Zinapigwa kweli, kila mmoja ana nia ya kushinda. Amekuja kwa ajili ya ushindani wa ukweli kweli.
Naona ile mouth guard ilikuwa imedondoka mwalimu.
Unajua dalili ya uchovu, ukianza kuchoka ndio mara nyingi mdomo unashindwa kukamata mouth guard.
Farhan akipiga lower kick moja, peleka combination mwalimu, amempeleka Omari Abushe, anajibu mapigo,
Yaani wanamzuka na wana hamu ya kupigana kutokana na umri wao, unaruhusu kuona wapo ujasiri huo, sio?
amepiga push kick,
Piga push kick amepiga kwenye hewa. Na hizi low kick zilikuwa zinamchanganya sana mwenzake.
piga lower kick, amepiga lower kick afu amepiga pia combination ya ngumi,
Safi, kaunganisha vizuri na ndio kickboxing. Maana kickboxing halisi ni kickboxing ni mateke na ngumi, sio?
pigwa hapa. Farhan ametikisa kichwa kwamba
Yaani ni nzuri sana kwa kweli, inavutia, inachangamsha. Yaani mtu apiga kiume kweli kweli kiujasiri.
Omari piga jebu ile mwalimu, umeiona? Mpita. Farhan anajaribu kuweka guard.
Yaani mwingine anaamua kutumia ngumi zaidi, hadi mwenzake anatumia
Mambo yanaonekana kubadilika sasa hivi, Omari Abushe akiwa anaonekana kutawala mchezo katika raundi ya pili na akimfuata Farhan bila uoga wowote.
ipaka piga sana akachoka sasa. Kwa mwenzake anaanza kushambulia.
Piga lower kick, umeisikia mwalimu, imeingia kabisa. Piga nyingine kwenye paja.
Mwingine anategemea teke zaidi, mwingine anategemea ngumi zaidi.
Imepita ile jeb, pigwa nyingine. Mwalimu anaonekana kama ametumia kifuta, ametumia kipepsi.
Ana uzoefu, anajua.
Omari
And round two just ended.
Hili ni ukosefu wa uzoefu.
We are waiting for round three.
Asikizi kengele vizuri, anageuka, ni mbaya sana.
Kengele imemuokoa Omari.
Tungependa
Kengele imekuwa ni mbaya sana lakini.
mabondia wanaofuata waweze kujiandaa. Gibson Livingstone, Edin Mwanswisi wajiandae. Tuna muda kidogo tuweze. Now we go for round three.
Mwalimu, mimi niwe mkweli tu, nitacheza michezo yote ila sio ngumi kwa sababu naogopa kuharibu wensam wangu.
Unajua maisha inategemea na kile ambacho umekipitia na maisha ambayo unaishi. Wakati mwingine unakuta unaingia kwenye mazingira haya kutokana na mazingira ambayo unaishi yaliyokuzunguka, kwa hiyo inabidi lazima upate kama self defense. Wengi tuliingilia humu tujikuta tumeanzia kwenye self defense, baadaye tukajikuta tumeingia kwenye mashindano. Kwa hiyo inategemea na mazingira, na kama pia una uwezo na maisha yako mengine, unaweza kukuta hakupi nafasi ya kuingia huku, sio?
Wahenga hawajawahi kukosea, walisema usiku wa deni au kawii kukucha, haswa ukiwa unadaiwa na mzalamo ya mang'amng'amu kidogo.
Unakuta la ndani ala
Ila lile pambano kubwa kati ya Koi Mzungu dhidi ya mkali wenu, ambayo itakuwa ni pambano la kumaliza ule ubishi, nani comedian ambaye ana uwezo wa kuweza kurusha ngumi ulingoni kama anavyoweza kutamba kwenye mitandao ya kijamii, basi ule utata wote utamalizwa katika ulingo huu.
leo majibu yote yatapatikana hapa hapa. Ndio uzuri wa mchezo wa ulingo kwamba kila kitu kinapatikana hapa hapa.
Wakati tukiwa tunaendelea kusubiri lile pambano letu la main card ambalo limetukutanisha usiku huu hapa kati ya Khalid Manje dhidi ya Mustafa Doto. Haya ni mwendelezo wa mapambano ya utangulizi na sasa ni mwendelezo wa mapambano ya kickboxing ambapo Omari Abushe anakipiga dhidi ya Farhan Alhad, na hii ni raundi ya tatu na ya mwisho. Omari Abushe akionekana kuitaka hii raundi ya tatu kumpiga mtu knockout. Mwalimu
Yaani hapa huyu anamvizia, kashajua kashapoteza, kwa anataka lazima ashinde kwa knockout tu.
mkali wenu kokote ulipo, Koi Mzungu kokote ulipo, usiku wa deni au kawii kukucha, na wahenga hawajawahi kukosea hilo. Ule ubishani wenu basi hapa tutaenda kumjua nani kidume. Mwalimu, zinapigwa kweli kweli. Farhan amekutana na jab moja, Farhan anayumba mwalimu.
Unaweza kushangaa mtu akashinda dakika ya mwisho.
Farhan anahema,
Unaweza kushangaa mtu akashinda raundi ya mwisho sababu ya kuchoka, unaona? Sababu ya kuchoka mbaya sana.
watu wamechoka mwalimu. Piga vifuti vile.
Yaani mwenye ujasiri hapa anaweza akashinda huyo.
Yaani hii nafananisha na mpambano wa majogoo mawili ambayo yamepigana muda mrefu, yanabaki
Wamechoka.
Round ya mwisho
kutunishiana tu.
Wamechoka kila endelea kupigana.
kabisa, mwasisi wa kickboxing ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania, Jafet Kaseba. Na sasa basi hapo moja kwa moja tunakwenda kwa judges tupate majibu ni nani mshindi. Chumba cha uchambuzi tukiwa tuko na Ayubu Mgando na Jafet Kaseba wakitupa habari moto moto. Unatazama live kabisa kupitia PMTV.
To the judges' decision, kufuatana na uamuzi wa majaji, Anton Ruta scored 28 against 29, ametoa pointi 28 kwa 29. Hafidhi Kambangwa ametoa 28 kwa 29. Hafidhi Kambangwa also scored 28 against 29. Juma Marenda also scored 28 against 29. That means the winner by unanimous point decision is from blue corner, Fahal Al-Hali.
Yes. Oh yeah. Okay, unatupata.